Sio usifanye kazi. Aa, kuridhika ni lazima ufanye kazi. Ndio maana Biblia inasema asiyefanya kazi asile. Kuridhika ni usiwe na moyo, usiwe na moyo wa papala papala wa kutaka kitu au mafanikio ikiwa haujatengeneza mazingira ya kukipata kitu hicho muda huo, wakati huo, mwezi huo au mwaka huo. Naam, nahitaji kuzungumza mada hii ya kwamba elimu yoyote na hasa elimu ya mafanikio ya kuwa na hela au kuwa na fedha, kuwa tajiri au kuwa na jinsi ya kuweka fedha au kutoa fedha au kufikia malengo kwa namna moja au nyingine. Ikiwa katika kufikia malengo yako hayo ya kununua gari, kujenga nyumba, kuoa au kuolewa, ikiwa katika malengo hayo ukayafikia na ukakosa kuwa na Mungu, ukakosa kuwa na Mungu katika malengo hayo au mafanikio hayo, ukakosa kuwa na Mungu ndani yako, yaani Mungu kuwa pamoja na wewe katika hayo mafanikio, utabaki kuwa ni mtu ambaye una maumivu mengi. Utabaki kuwa ni mtu ambaye una maumivu mengi kwenye mwili wako na kwenye ufahamu wako. Utakuwa na furaha ya vitu hivyo, lakini ya kitambo, ni ya muda mchache sana, kwa kuwa umekosa Mungu ndani ya moyo, umekosa Mungu wa ibada, umekosa Mungu wa maombi, kwa sababu maombi ni mafuta. Maombi ni mafuta ya, maombi ni mafuta, huwa yanakipaka kitu, yanakipaka kitu. Kama umefanikiwa hicho kitu, unakuwa unakifurahia wakati huo, unakifurahia, na hata kinapoendelea hicho kitu kinakuwa kina mafanikio, unakiona raha yake au faida yake, kwa sababu Biblia inasema karama za Mungu hazina majuto, baraka za Mungu huwa hazina majuto. Kweli unaweza ukafanikiwa bila Mungu, lakini wengi sana wanakuwa na maumivu mengi sana, wengi sana wanakuwa na maumivu mengi. Lakini ikiwa utafanikiwa kwenda pamoja na Mungu, utaepuka maumivu hayo. Lakini ukikosa Mungu, ukikosa ibada na maombi ambayo yana dhamana ya mafuta kupaka hicho kitu kionekane chema kila siku, kionekane kizuri, hiyo baraka ionekane ni nzuri, hayo mafanikio yaonekane ni mazuri. Ukikosa maombi utaishia kuwa mtu wa maumivu sana. Acha nisome kitabu cha Timotheo hapa wa kwanza, Timotheo wa kwanza hapa nimsome Timotheo wa kwanza.